Usiku wa Mwenge hapa Mburahati. Bana, nipo na moja kati ya maperformer wakali sana, anaitwa Beka Ibrozama. Huyu hapa mzee wangu, inakuwaje?
Bomba kabisa.
Tuko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Long time no see you my brother.
Ya, tupo.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri sana.
Hivi Beka, umehama mkoa, umehamia mkoa wa Mwanza au vipi? Maana status zako nyingi naonaga ukiwa Mwanza kwenye miamba ile.
Sasa hivi niko Dodoma.
Upo Kigoma au uko Dodoma?
Niko Dodoma. Niko Dodoma sasa hivi naandaa mambo yangu pale na burudani zitakuja kutokea pale.
Vipi tena kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma imekuwaje?
Kuchange tu maisha, sometime inabidi uende sehemu mbali ambako watu hawakujui. Unaweza ukapata kitu kuliko watu wanaokujua na kuzoea sana.
Uliperform hapo Natumaini, watu wameitika sana. Wameimba na wewe mwanzo mwisho.
Yeah.
Sio mchezo ndugu yangu. Kwanza naomba nikupe sifa zako. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wakikabidhiwa mic waimbe live wanaua sana baba. Hongera kwanza.
Sana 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 sana. Sana.
Japo wasanii wetu wa siku hizi bwana, ukimpa mic live anakwambia kaka nipe playback.
Kila mtu ana uzuri wake. Kuna wazuri wa kuandika, kuna wazuri wa nyimbo kuzisikiliza, na pia kuna wazuri wa kuimba hizo nyimbo. Kwa hiyo na mimi nina kauzuri kwangu kwenye nyimbo kuimba live, namshukuru Mungu. Kwa hiyo kila mtu ana kitu chake, kila msanii unamuona ana kitu chake kizuri. Mimi namshukuru Mungu, amenipa sauti, amenipa vocal.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaimba sana live kama nilivyokuambia. Ngoma yako ya Natumaini ikipigwa sasa hivi kama nilivyokuambia watu wanaimba sana mwanzo mwisho, lakini nowadays kumekuwa na ngoma ambazo ikitolewa leo wiki moja kesho yake tena imepotea. Unahisi ni kwa nini inakuwa hivyo?
Nyimbo ina baraka, nyimbo ina wasanii wengi nimeimba, ni nyimbo yenye nguvu, nyimbo yenye baraka kila msanii. Kuna Baraka Teddy, Kasim, Rina, Mini, Barnaba. Kwa hiyo ni ngoma kubwa, ikiimbwa lazima watu waikumbuke. Yeah.
Zungumzia kwa wasanii wengine ambao hawawezi kuandika, yani uandishi ule ambao kama mnavyokuwa mnaandika nyie Natumaini, uandishi fulani ambao umetulia, ngoma hata ukisikiza unajua yes hapa mshikaji aliandika. Ila nowadays hakuna hiyo. Yani wasanii ni vile kama wanaandika kutokana na mashabiki ambao wanataka.
Dunia vile inavyokwenda na watu ndio wanavyofanya, kila mtu anaangalia maslahi yake alivyo. Kwa hiyo watu wanaandika nyimbo kutokana na wao wanaishi vipi, na kuna watu wataandika nyimbo kutokana na kuelimisha watu. Kwa hiyo dunia inavyoenda na watu wanavyofanya. Nyimbo sasa hivi vile wanafanya kutokana na dunia inavyotaka. Kwa hiyo lazima waache, uweze kuwapangia, na kuna watu watatengeneza nyimbo kutokana na vile wanavyofikiria watu zitawafikia. Kwa hiyo acha tuache watu wafanye wanavyoweza tu. Mimi sina la kuwashauri.
Muziki wa sasa hivi unauona, lakini ni Beka, muziki wa sasa hivi unauonaje jinsi unavyoenda?
Unaenda vizuri, muziki wa sasa hivi ni biashara, watu wanafanikiwa. Tubadilike tu, watu wa zamani tuishi kama hawa sasa, tutapata hela.
ST Bongo, nyumbani kwanza.